Nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tupo katika somo la 9 tunapoendelea kutazama kitabu cha Mwanzo robo hii ya pili ya mwaka 2022, na somo la leo linasema Yakobo mtwaa mahali pa wengine. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho, na ninaamini utakuwa na kitabu chako cha mwongozo wa kujifunza Biblia pamoja na Biblia ili tuweze kwenda sambamba katika kipindi cha leo. Kukuletea kipindi hiki ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Karibu mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana, na tunapoanza mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba Mungu mwenye enzi, mfalme wa falme, Mungu wetu, muumba wetu, mwema kuliko vyote tunavyoweza kufikiri, mwenye hekima, chimbuko la kuwepo kwetu, tunakusifu kwa sababu ya upendo wako. Katika saa hii nzuri ambayo unatupatia kujifunza neno lako, tunakualika uwe nasi kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu, tuongoze kukuelewa. Msaidie mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia kupata baraka hii ya uelewa, na kwa namna ya pekee kila mmoja wetu utukuze katika kukujua wewe, katika jina la Bwana wetu Yesu, amen.
Amina.
Amina.
Nakushukuru mchungaji Tuvako kwa ombi hilo. Mchungaji Mika, ni nani ambaye hasa tunamtazama katika somo letu la leo ambaye katika Biblia anaonekana kutoa mahali pa wengine, na Mungu anaonekanaje katika mada ya leo?
Asante mwenyekiti. Nafurahi kuwa hapa tena leo na mwenyekiti na rafiki yangu Pastor Tuvako kujadili mada hii muhimu. Kama ulivyouliza, kichwa cha somo la juma hii kinasema Yakobo mtwaa mahali pa wengine. Moja ya vitu vinavyofurahisha ni kwamba hiyo ni tafsiri ya jina lake Yakobo. Sio tu mlaghai, mtwaa mahala pa wengine. Kwa kimsingi leo tunamzungumzia Yakobo, mmoja wa watoto wawili wa yule mtoto wa ahadi
Isaka.
Isaka, ambaye alingojewa sana na hata akasababisha vicheko vingi. Kwa hiyo hatimaye anapata watoto wawili na mmoja kati yao anaitwa Yakobo. Huenda nianze kwa kusoma fungu la kukariri Mwanzo 27 mstari wa 36. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi mbaraka? Huyu anayezungumza ni mmoja kati ya watoto wawili wa Isaka na kwa jina anaitwa Esau. Baadaye Isaka alipata watoto kwa mke wake Rebeka, na watoto hawa nao walionekana wanagombana toka tumboni. Hakukuwa na utulivu. Mpaka alipouliza akaambia kuna mataifa huko mawili yanapambana. Na inaonekana ikapendekezwa toka awali kwamba mdogo atachukua mahala pa mkubwa. Sidhani kama huu ulikuwa ni mpango wa Yakobo, ila inaonekana Mungu alikuwa ameona hivyo. Kuna vitu Mungu ana haki ya kufanya na kuna ambavyo hawezi kufanya. Mungu ana haki ya kuamua nani awe mzee wa kanisa. Na huwezi kumpangia, anaweza tu akachagua hata ambaye wote hamdhani kama anafaa. Mwaka huu tunachagua viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Mungu ana haki ya kuweka yeyote.
Atakayemtaka.
Yaani mpaka mkawa mnasema, sasa huyu naye.
Ana haki. Ana haki. Ambacho Mungu hafanyi ni kutuamria kwamba lazima tuokolewe. Amefanya kila njia sisi kuokolewa kama tutachagua, lakini anaacha uchaguzi ubaki kwetu. Hili la yeye kuona kwamba Yakobo bila shaka atangulie, inaonekana kama ni lake aliloona. Na si lazima yeye Yakobo alikuwa mwema sana au alikuwa mbaya sana. Lakini basi walianza kushindana tumboni, na wanapotoka wa kwanza anatoka Esau. Baadaye inaonekana Yakobo anatoka, lakini kama alimshikilia mguu vile. Kwa hiyo pambano limetokeza mpaka huku nje. Kwa hiyo tunavyoviona hapa ni mapambano kwa ajili ya haki ya kuzaliwa. Tutatazama katika somo la juma hili, na mapambano juu ya mibaraka. Na kingine kinachojitokeza ni kwamba katika harakati hizo tutamwona Yakobo maskini akidanganya danganya tu, na hata akataje jina la Bwana katika kudanganya kwake. Lakini tutaona madhara akipata madhara ya kudanganya, maana sasa anakuwa mkimbizi tena kwa muda mrefu. Jambo la ajabu ni kwamba katika ukimbizi huo tutamwona tena Mungu akikutana naye, akitaka kutuambia kwamba yeye anajali kutimiza ahadi alizofanya kwa mtumishi wake Ibrahim. Na kwa hiyo tutaona hizo Yakobo akikutana na Mungu na kadhalika. Na tutaona pia jinsi ambavyo Mungu anambariki na kuzaliwa kwa taifa hili linaloitwa taifa la Israeli. Kwa hiyo kiukweli tunayemtazama leo ni Yakobo, ndiye mchukua nafasi za wengine, na yako mengi mno leo ya kujadili. Kubwa zaidi ni kwamba katikati ya vituko vya binadamu tutaona namna ambavyo Mungu hazuiliwi na mazingira kutimiza ahadi ambazo alifanya kwa watumishi wake.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa licha ya hiyo tofauti tuliyoiona kati ya Yakobo na Esau, tunajifunza nini juu ya kuepuka kuangukia katika mtego wa kutenda mabaya ili mazuri yaweze kuja?
Nakushukuru mwenyekiti na kushukuru mchungaji Mika, ametuingiza vyema katika somo la leo juu ya kisa hiki cha Yakobo mtu wa mahali pa wengine. Na kuangalia kulingana na swali ambalo umetuuliza mwenyekiti, ninachoanza kukiona ni ule msemo wa Kiingereza ambao umezoeleka sana, the ends justifying the means, kwamba haijalishi mwisho ukoje, rather haijalishi kwamba umefanya nini kufikia mwisho mzuri. Yani kama mwisho ni mzuri, unafanya unahesabiwa kana kwamba ni sawa bila kujali mchakato uliofikisha hapo. Msingi wa neno la Mungu unafundisha ya kwamba mchakato wenyewe yapasa uwe mzuri, isiwe tu kwamba mwisho uwe mzuri bila kujali unafikaje kwenye huo mwisho. Yakobo anatajwa kwa utofauti kidogo na Esau, sio kidogo, nadhani kubwa. Esau mwindaji, mkimbiaji akifukuza wanyama nyikani. Yakobo mtulivu, neno linatumika la Kiebrania tam. Sijui kwamba ndio Waswahili tumechukulia huko huko, maana ukiangalia haiwi mbali sana na maana halisi ya Kiswahili tu. Kitu kitamu sio kitu ambacho kinakunyima utulivu. Basi lakini kwa Kiebrania tamu inamaanisha sio tu mtulivu, lakini inamaanisha pia mkamilifu. Ni neno hilo ambalo lilitumiwa kwa Ayubu, lilitumiwa pia kwa Nuhu. Lakini basi Yakobo anatajwa kwamba haiba yake anaonekana kwamba alikuwa mtulivu, mwenye kutafakari hemani, atulia. Sasa unaona haiba hizo mbili tofauti kabisa. Esau nje porini huko katika nyika akiwinda, huyu anakaa mtu wa nyumbani, anatulia. Hata nyumbani katika familia nyingi leo haiba hizo zinaonekana kabisa katika utofauti.
Wengine ni wanapenda kutulia hivyo, wengine ni wa kutoka na kuchangamana na jamii na kutoka nje ya mazingira kwa wingi. Sasa napozungumzia juu ya tofauti hizo na hatimaye swala zima la kwamba iweje tusihalalishe njia ambazo sio halali kufikia hata kama ni mwisho ulio mzuri, tunajifunza mambo mengi, lakini moja wapo liko hapa. Tunamshuhudia leo Yakobo akipika chakula wakati Esau anatoka kwenye mawindo akiwa na njaa na uchovu, bila kujali hatima yake ya baadaye, hatima yake, anaamua kutamani chakula cha Yakobo bila kujali kwamba anauza haki zake za baadaye. Yaani anaona hapa tu, na kwa mazingira hayo hawezi kuthamini kesho yake kwa sababu ya hitaji la sasa. Hana uvumilivu na anafikia hatua hiyo, na anaiangalia leo, haoni kesho. Na hilo nadhani mwenyekiti, bila kuliruka hapo, linaanza kutufundisha kitu katika somo pia la juma hili, ya kwamba unapofanya mchakato wa chochote, Bwana ametupa nafasi ya kujua kile ambacho inapasa kiwe bora kesho, sio tu leo. Kinaweza kuonekana leo kizuri, lakini unajua ya kwamba kesho hakitakuwa kizuri. Hiyo leo haitakuwa na thamani kesho kwa sababu ya kile unachofanya leo. Esau yeye alifanya hivi na ilimgharimu. Unajua, nilishangaa katika somo letu imedokeza juu ya ile aya ya Waebrania 12 fungu la 16 na 17 inayomtaja kwa undani Esau kwa namna ambavyo mwanzo haikumtaja, haikueleza hicho. Lakini kwa uwezo wa Roho wa Mungu, Mtume Paulo anaandika kwa Waebrania 12 kwamba Esau alikuwa mwasherati asiyemcha Mungu. Kile ambacho kinaonekana ungeweza kusema kwa haraka tofauti moja nyeti sana, nzito sana kati yake na Yakobo. Sasa Yakobo anampenda Mungu, Yakobo ametulia, anatafakari, lakini huyu ni kinyume. Basi kwa ufupi nimalizie kwa kipande kinachofuata. Kipo katika ibara ya katikati ya ukurasa wa 102 katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, anaposema ahadi zilizotamkwa kwa Ibrahimu na kuthibitishwa kwa mwanawe zilishikiliwa na Isaka na Rebeka kama kusudi kuu la shauku na matumaini yao.
Ndio.
Esau na Yakobo walikuwa wanajua kuhusu ahadi hizi. Walifundishwa kuchukulia haki ya uzaliwa kama jambo muhimu sana, kwa sababu halikuwa linajumuisha urithi wa mali ya dunia hii peke yake, bali pia lilihusu kuwa na cheo kikuu katika mambo ya kiroho. Unajua, maelezo yanaeleza kwa ufupi hapa kile ambacho Agano la Kale linadhihirisha ya kwamba haki ya uzaliwa wa kwanza ilikuwa na mambo matatu. Moja ni kwamba ana heshima ya kurithi katika uongozi wa familia, yule mzaliwa wa kwanza. La pili, alikuwa na haki ya kuwa, alikuwa anaheshimika kiroho, alikuwa na
Kikuhani.
heshima ya kikuhani ambayo kwa kweli ni ya kiroho kwenye familia. Lakini la tatu pia alikuwa ni mrithi wa mali, kiasi kikubwa cha mali katika watoto. Mara nyingi ilikuwa ni 2 ya 3 ndiye alikuwa anapokea. Na hivyo kwa namna hiyo uzaliwa wa kwanza ulikuwa na thamani kubwa. Esau alijua, lakini aliamua kuiacha kwa sababu ya kitu cha leo. Yakobo kinyume chake alijua umuhimu wa kiroho. Hakujali sana haya mengine kuliko kiroho, na alikuwa anatafuta kuwa na namna hiyo ya heshima ya kiroho ya wakati ujao wa baraka, ambayo ndicho kilichokuwa kipaumbele chake. Lakini kwa baadaye, kwa ushawishi wa mama yake, Yakobo kwa wazi kuna kwa makusudi anamdanganya baba yake na anatamka hata jina la Bwana na kufanya udanganyifu huo, na matokeo yalikuwa ya kuhuzunisha. Lakini kwa namna ya pekee alipata uzaliwa wa kwanza, ingawa haikuwa njia iliyo sahihi.
Sawa sawa, ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Mchungaji Mika, juma hili umejifunza nini katika kulinganisha au kutofautisha kati ya Betheli na Babeli?
Asante mwenyekiti. Betheli na Babeli. Nilikuwa na tafakari hii haki ya uzaliwa wa kwanza anayopambania Yakobo.
Mzaliwa wa kwanza.
Kwamba ilikuwa na hapo kwenye kiroho ilikuwa na kipengele kingine kandani zaidi kanakofikisha ile haki ya kupata Masihi akizaliwa.
Masihi azaliwe kwenye ukoo wake.
Na inaonekana Yakobo hakutaka mzaha juu ya hili. Aliishika kweli. Betheli na Babeli zinatokana na ukweli kwamba Yakobo sasa ni mkimbizi.
Yeah.
Na ukimbizi ni kutokana na ukweli kwamba kwa kuwa amepewa baraka za uzaliwa wa kwanza kwa hila na alifanyia kazi pamoja na mama yake, kavaa ngozi ili Esau, na sauti inasikika, na mzee anasema mwili ni Esau,
Sawa.
Mm-hmm.
ila sauti ni Yakobo.
Yakobo.
Ni kama vile Yakobo anambia baba, watoto wako.
Wanafanana hadi sauti.
Basi mzee katoa baraka, na baada ya kuwa amemaliza kuzitoa, Esau anafika, na ni kama vile Esau anasema amenishika kisigino mara ya pili.
Yeah. Yeah.
Siku ile ya dengu
Mm-hmm.
alichukua. Maana Yakobo alipopata mwanya tu kwamba bwana dengu zako nzuri na nini, Yakobo akasema pale pale mimi nakupa, lakini tubadilishane. Inaonekana alikuwa aggressive juu ya hilo, na hatimaye inaonekana kwamba amepewa baraka, na sasa Esau anaamua ninaua. Wazazi, Rebeka anamwambia haraka Isaka kwamba hii italeta janga kwa wote wawili. Huyu mtoto akimbia aende kwa mjomba wake. Na Yakobo, Isaka anaunga mkono, Yakobo anaanza safari. Na anasafiri mpaka anafika mahala analala pale. Na anafikiri, anatafakari juu ya yale yaliyopita. Anajua alikosea, lakini akiwa pale amechukua jiwe kaweka kichwa chake hapo. Usiku anaona ni kama ndoto, lakini anaona nchi na mbingu zinaungwa, lakini zinaungwa kwa ngazi, na imejulikana sana kama ngazi ya Yakobo. Nilikuwa nimetamani nisome kidogo,
Ndiyo, mchungaji.
maana kusoma nako ni kunaleta baraka. Fungu la 10 la sura 28 ya Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, Mwanzo 28 mstari wa 10. Akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Mm.
Hata sielewa analalaje kwenye jiwe, labda aliweka nguo, lakini huwa tunaweka kitu laini kidogo. Basi alilala, lakini akalala usingizi. Anasema akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni.
Mm.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako, Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ni maneno ya machache lakini mazito. Kwa hiyo kinachovuta hapa zaidi ni kwamba Yakobo tayari anaona ngazi na anaona malaika wanapanda na kushuka. Kuna muunganiko wa nchi na mbingu, malaika wanapanda na kushuka. Na wakati mara anamuona Bwana amesimama, na Bwana anajitambulisha kwake.
Mm.
Anamwambia, mimi ndiye Bwana Mungu wa baba yako Ibrahimu
Mm.
na Mungu wa Isaka. Alafu anamwambia nchi hii nitakupa.
Mm.
Na anamwambia pande zote nitakupa, itakuwa. Alafu anasema atamfanya awe mbaraka. Hii fungu la mwisho limetamka maneno Anasema na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi nao utaenea. Alafu mwishoni anasema na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Mm.
Nahisi hili neno liligusa hisia za Yakobo kuhusiana na ule haki ya uzaliwa ambayo walikuwa wamefundishwa vizuri, na anasikia kabisa nitaufanya wewe uzao wako.
Mm-hmm.
Hoja hapa si kwamba Yakobo amefanya vizuri kiasi cha kumfanya Mungu aje.
Mm.
Ila ni kwamba Mungu anataka kutimiza kusudi aliloahidi, na atampitisha Yakobo katika shule ili ajue kwamba sio njia yake iliyomsaidia.
Yeah.
Ni Mungu alikuwa na ule mpango. Na ndio maana utaona hata kama binadamu tulikuwa tunampiga Yesu vita, Paulo anaandika katika Warumi 5 kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu wakati tulipokuwa maadui zake. Kwa hii inatuambia kwamba Mungu alikuwa katika harakati za kutimiza mpango wake bila kujali kwamba sisi wanadamu tulikuwa tunajaribiwa kiasi gani. Lakini swali lako lilitaja juu ya Babeli, Bab Eli.
Mm-hmm.
Babeli.
Babeli, Bab Eli, lango la mbinguni. Kuna maelezo yamenivutia sana nikasema hata kabla sijaya, lakini naweza kuyasoma baada ya kusema haya.
Ndio.
Mm.
Babeli inazungumzwa, inapotamkwa hivi inatukumbusha juu ya ule mnara wa Babeli.
Yeah.
Na kuna kitu kinafanana kati ya kinachoweza kufananishwa kati ya mahala hapa alipokuwa Yakobo amekutana na Mungu, ameona ile njozi, aliamua kupajenga mnara na akapaita Beth Eli.
Mm.
Na kwa sababu ya ile ngazi, na ule mnara ulikuwa unamkumbusha lile tukio la jinsi Mungu alivyoshuka akaonyesha uwepo wake na kutoa lile tangazo. Sasa tunapozungumzia Babeli, tunachokikumbuka ni kwamba baada ya gharika ule uzao uliamua kwamba haya mambo ya kuteketezwa tena kwa maji hatuko tayari.
Mm.
Wakaamua wajenge mnara mrefu ili ule mnara ikiwezekana ufike mbinguni, kutoka duniani mpaka mbinguni. Hii ngazi ilikuwa inaunga duniani na mbinguni. Na wao waliweka mnara kutoka duniani hadi mbinguni, wafike mbinguni, ambacho nia yao ilikuwa ni kumfikia Mungu. Kitu ambacho kilikuwa ni tofauti kubwa ni kwamba walidhani mwanadamu anaweza katengeneza njia ya kwenda hadi kumfikia Mungu. Kumbe ili umfikie Mungu ni Mungu ndiye anayetengeneza njia ya kushuka kuja kuunga kwa mwanadamu. Hii ndio tofauti kubwa iliyokuwa kati ya ile. Hii ya Yakobo inatupa picha ya mwanadamu kuokolewa kwa kutumia mpango wa Mungu, na ambao tunasema tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ile ya Babeli inatufundisha juu ya jitihada ya mwanadamu kutaka kuokolewa kwa kutumia mbinu zake mwenyewe.
Mm.
Hii ya Betheli inatuonyesha kwamba kwa njia hiyo kumbe inawezekana kujenga uhusiano na Mungu kama Mungu ndiye akiwa tumetumia njia yake.
Bethel.
Hii ya Babeli inatuonyesha kwamba tukijenga minara yetu ili tufike mbinguni itaporomoka, haitafika.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo utaona sasa, mwenyekiti, nafikiri twende pale ukurasa hata sikuandika, lakini kwenye maelezo ya nyongeza ya mwalimu kuna maelezo yalinivuta sana,
Yeah, kwenye ukurasa
nikaona hata msikilizaji na mtazamaji atafurahi kuyasikia. Ukurasa wa 110 nitasoma kidogo pale.
110.
Anasema hivi: kifungu lango la mbinguni ambacho hutokea hapa tu, yani Mwanzo 28 mstari wa 17 katika Biblia yote ya Kiebrania, ni ukumbusho wa jina la Bab Eli, Babeli, Babeli, Bab El, lango la Mungu.
Yeah.
Na kwa hiyo ni kazi bure ya watu wa Babeli ambao hawakufikia lango la mbinguni. Kifungu lango la mbinguni kinashabihiana na kifungu nyumba ya Mungu, ambayo humaanisha mahali hapa, ambayo ni jiwe. Katika Mwanzo 28 mstari wa 18 na 19, mahali hapa kwa upande mwingine ni mahali pa duniani, pangazi, pa ndoto ya Yakobo. Kwa hiyo kuna sehemu mojawapo ya mbinguni ya nyumba ya Mungu ya dunia, lango la mbinguni inaelekeza makao ya mbinguni au patakatifu pa hekalu. Nadhani kwa ufupi msikilizaji na mtazamaji anaweza kama ana mwongozo huu wa mwalimu anaweza kupata maelezo mapana zaidi. Lakini kimsingi Yakobo alishangaa jinsi ya kukutana na uwepo wa Mungu, na mshangao wake haukuishia hapo. Akajenga mnara pale kwa ajili ya ukumbusho, lakini kuonyesha kwamba si kwamba tu ameamini na kushukuru kwa kile Mungu alichomtendea, akafanya ibada na hata akatoa zaka. Toa zaka kuonyesha kwamba sasa amejisalimisha na anamwabudu Mungu na ingawa ilikuwa ni initiative ya Mungu kuonyesha kwamba Mungu pamoja na kwamba anakimbia bado anamfuatilia na anaweza kama moyo wake ukigeuka, Mungu anaweza kumtumia kutekeleza ahadi aliyokuwa ameahidi kwa Ibrahimu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tuwaonapo waovu au wenye hila wakifanikiwa, somo la juma hili linatufundisha nini juu ya kumtumaini Mungu?
Ninakushukuru mwenyekiti. Ninapojifunza juu ya namna ambavyo Babeli na Betheli walikuwa na tofauti, ninaona pia ya kwamba kwa Yakobo ilikuwa kwa kweli ni Mungu anashusha ngazi sio mtu anayepandisha mnara. Na kwa kweli ukiangalia kwanza muktadha, ninapoelekea kwenye jibu la swali ulilouliza mwenyekiti, Yakobo anapokimbia baada ya Betheli anafika kule kwa karibu na kwa mjomba wake kule kwa Labani. Lakini anapofika mahali ambapo kuna kisima, anashangaa kuona jiwe. Jiwe nadhani linamkumbusha kule Betheli alipotokea. Na anapoliona jiwe anagundua kwamba kuna sakata linaendelea. Kuna watu ambao walikuwa wanapaswa kusaidia kuondoa lile jiwe ili wanyama wanyweshwe maji. Lakini kuna ule mvutano unapoendelea, basi yule Rebeka ambaye ni binti anayeonekana kuja katika kuteka maji, kumradhi, sio Rebeka, ni Raheli.
Rahel.
Raheli.
Raheli anapokuja kuteka maji, basi waliosimama pale wanakataa kufungua, lakini yeye anaamua kufanya kitu hicho mwenyewe. Nilikuwa najiuliza, imewekwa kwenye ukurasa ule wa 104 paragrafu ya kwanza, ni jiwe lilikuwa kubwa kiasi gani na kiasi ambacho analifanyia kazi yeye mwenyewe. Anasema jiwe hili ambalo hatimaye litampa Yakobo nafasi ya kukutana na Raheli, anaposikia kutoka kwa wachungaji waliosimama kando kwamba Raheli anakuja kuwanywesha kondoo wake, anawasihi wachungaji kuliondoa jiwe, wanakataa, na hivyo inampa nafasi Yakobo kuliondoa na kujitambulisha kwa Raheli. Hilo ni la kwanza linalotokea pale, na tunajua baada ya hapo kwamba Raheli anapoona wema wa huyu mtu baada ya huduma ile ya ukarimu sijui ni ya ukarimu maana yeye ndiye anayetendewa, anakimbia na kueleza kwa wazazi taarifa ya kwamba kuna mtu ambaye amekuja na anadai kwamba ni ndugu, mtu wa huku kwetu. Na halafu taarifa ile inapofika kulingana na Mwanzo sura ya 29,
Tunajua alimpeleleza, lakini kwanza, yani kabla hajafika yule, kama vile alikuwa anauliza kwamba ninyi ni watu wapi?
ndio
Na baada akasema mnamfahamu Labani?
Labani
Akasema na binti yake anakuja. Mara alipotokea ndio anachangamka.
anachangamka. Sasa na kuchangamka kule nadhani kulimpa nguvu zaidi. Lakini basi kwa ufupi, anapotoa taarifa yule mama na binti ratha Raheli, ndipo Labani anaagiza au anakwenda mwenyewe
Yeah. Kukimbia kwenda kwa nani?
kwa Yakobo. Nadhani ninachokumbuka ni kitu cha kushangaza kidogo. Nikiangalia pamoja na mpenzi mtazamaji kwenye sura ya 29 ya Mwanzo,
Yeah.
Ndiyo.
anakisema kwa namna ambayo nilidhani kilikuwa na nia njema ya uchangamfu. Sura ya 29 ya Mwanzo inasema hivi:
Fungu la 9 labda.
Yakobo kuanzia fungu la 9 na sasa alipokisema nao Raheli akaja, alipokuwa akisema nao nadhani akaja na kondoo za babaye, maana aliwachunga. Ikawa Yakobo alipomwona Raheli, kumradhi, niende 11. Yakobo akambusu Raheli, akainua sauti yake akalia. Yakobo akamwarifu Raheli ya kuwa yeye ni ndugu wa babaye na ya kuwa ni mwana wa Rebeka. Anapopiga mbio na kumpasha babaye habari, Labani aliposikia habari, aya ya 13, akaenda mbio amlaki.
Akapiga mbio.
Kwa nini limenigusa hili? Ni kwa sababu kile tutakachokiona hapo mbele kwa kweli ni kinyume kabisa na kile tunachokiona hapa mwanzoni. Labani mwenyewe hakutuma mtu, alikimbia kwenda kumlaki na hivyo akamkaribisha. Lakini kwa ufupi, nikielekea sasa kwenye kiini cha swali,
Ndio.
shughuli ya kudanganywa inaanza kutokea. Tunajua yafuatayo kwamba kwanza, Yakobo anampenda Raheli. Yakobo anampenda Raheli na anatumika kwa miaka 7, na inapofikia hatua hiyo Labani anafanya njama, badala ya kumpa Raheli anampa nani? Lea. Na tunajua kinachotokea kwamba huo ni uongo, udanganyifu ambao alifanyiwa ni hila. Lakini basi hata ingawa ni jicho kwa jicho, jino kwa jino, ni kana kwamba haikutosha. Baadaye Yakobo anaonekana wazi ya kwamba analalamika. Niende kwenye ukurasa sasa wa 104 ibara ya mwisho. Nichukue ibara mbili za mwisho. Anasema unapoangalia kanuni iliyokuwepo, wazo lile linalodokezwa na mwandishi anaitwa Lex Talionis, juu ya masheria ya mahusiano iliyokuwepo, jicho kwa jicho, jino kwa jino, inayomlazimisha mkosaji kufanana na mhanga wake, kwa maana mkosaji anakabiliwa na kile kilichompata mhanga. Kwa namna ile ile basi kile Yakobo alichomtendea mtu mwingine sasa alikuwa ametendewa yeye. Anasema Yakobo anaelewa sasa kwamba amekuwa mhanga wa udanganyifu. Cha kushangaza kabisa, Mungu anamfundisha Yakobo kuhusu udanganyifu wake kupitia udanganyifu wa Labani. Ingawa Yakobo kama mdanganyifu anajua vizuri udanganyifu unachomaanisha, anashtushwa anapokuwa mhanga wa udanganyifu. Lakini nadhani hilo pamoja na kwamba anasema umenitenda haya, napomalizia hapa mwenyekiti,
Ndio mchungaji.
huku kushtuka ndiko kunaonyesha uchungu sasa wa kile alichotenda. Lazima ashtuke, vinginevyo hataona kile mwingine alichoshtuka kwacho alipotendewa. Mungu ametuambia wazi ya kwamba yeye anajua kulipa kwa wakati, hata pale ambapo analipa kisasi. Hatutasoma aya zote hapa, lakini Yeremia 51:6 inasema hilo. Na unajua Ayubu anasema, unaona waovu wakifanikiwa, kuna wakati wanalipwa. Na hivyo ni jambo la kusikitisha, lakini ni la hakika. Anadanganywa kama alivyodanganya.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM, ndivyo tunavyomtazama Yakobo mtwaa mahali pa wengine. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Na mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia.
Leo tukiwa katika somo la 9 katika kitabu cha Mwanzo tunachokitazama robo ya pili ya mwaka 2022, somo linalosema Yakobo mtwaa mahali pa wengine. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Basi dumu kufuatana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Mchungaji Mika, kuna msemo wa Kiingereza unaosema blessing in disguise, yaani baraka zinazokuja zikiwa zimejificha katika hali ambazo sio nzuri. Hivi baraka za namna hii zilimjiaje Yakobo, na hilo linatufundisha nini juu ya kusudio la Mungu kwa watu wake licha ya kasoro na makosa ya kibinadamu?
Asante mwenyekiti. Kisa cha Yakobo kina mengi. Kizuri ni kwamba tunajua Mungu ana kitu anafanya katikati hapo.
Amina.
Yeah.
Na baada ya Yakobo kuwa ameshaoa sasa, kabadilishiwa kapewa mke ambaye siye. Ya kile kisa nacho ni cha ajabu eh?
Sana.
Mambo yameandaliwa vizuri, jioni ilipofika na Isa hakuwa na umeme. Maana inaonekana ni asubuhi alijua, hata sauti hakujua.
Aligundua asubuhi, yaani hata kushtuka.
Hata sauti.
Yeah.
Labda tamaduni zao zilikuwa tofauti.
Au labda alishtuka usiku lakini akaona sasa nitaliseto asubuhi.
Sasa unajua ungetaraji kwamba wanapokuwa labda wenyewe angeweza kugundua.
Yeah. Na kusema hey, sio wewe.
Na kuna yani kwa vyovyote vile kitu kizuri hapa ni kwamba inatupendekezea kuwa hakuwa amekuwa na mahusiano yoyote ya karibu na Lea,
Yeah.
yani lakini angalau sauti ungetaraji kwa vyovyote vile itakavyokuwa
Yeah. Lakini nadhani hiyo pia Pastor, kwamba hakuwa na mahusiano ya karibu pia na Raheli kiasi cha kuweza
na Raheli na
Kwa ujua tofauti.
kutokuweza kujua tofauti.
kwa haraka akija amefunikwa vizuri.
Yeah, yeah.
Bila shaka alikuja kugundua wameshaingia kwenye mahusiano ambayo sasa ni
Yeah. Yeah.
Hakuna kurudi nyuma.
ya ndoa tena.
Yeah. Yeah.
Na sasa anaenda kulalamika asubuhi, ndo anamwambia anzagi mdogo.
Imekaa.
Na nilikuwa nasoma pale nikawa nashangaa, ikabidi angalau akae naye siku 7 alafu wamletee yule. Yaani kwa hiyo alianza kuwa nao wawili.
Yeah.
Hapa pana kitu cha ajabu.
Yeah.
Haukuwa mpango wa Mungu toka mwanzo kwamba mtu awe na wake wawili. Ibrahimu anayeanza
Yeah.
anapotumia njia yake ile nyingine, ni mara moja shida inaanza.
Yeah. Yeah.
Yaani Sara mara moja aliyeanzisha ule mpango anaanza kudharauliwa mpaka inabidi amtese yule.
Yeah.
Sasa hiki kituko cha Yakobo,
Haya, wameanza tena.
kapenda Lea, kapenda Raheli, kapewa Lea, kakaa siku 7, kaletewa Raheli.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kinachofurahisha hapa, labda nisome mafungu kidogo.
Mm.
Sura 29 mstari wa 31.
Mm.
Ndio.
Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hilo fungu tu linakwambia hapa anayechezesha huu mchezo ni Mungu.
Naam.
Mm-hmm.
Akasema hujapendwa Lea ndio, lakini umeshaolewa na nimeshaidhinisha.
Mm.
Na hapa hapa kwako ndio mambo yatachezewa tena.
Mm.
Na unaona jambo la ajabu, tumbo likafunguliwa.
Mm.
Nimefuatilia kwa karibu. Halikufungwa kwa muda mfupi la Raheli, ilifungwa miaka 7.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni mpaka tumbo la Lea lilipofika mahala pake ndipo Raheli anafunguliwa.
Yeah. Yeah.
Na swala halikuwa hilo.
Yeah.
Mtoto wa kwanza anayezaliwa anaitwa Ruben. Nilikuwa naangalia tafsiri yake, anasema kwamba maana ya jina Ruben lilikuwa ni kwamba Mungu aliona kwamba hakupendwa.
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Mtoto huyu alikuwa fidia kwake katika uchungu na mateso yake.
Mm-hmm.
Wake wawili wanatesa.
Mm.
Mama huyu anataja kwamba yuko kwenye mateso. Yale yale ambayo nani Sara alimfanyia nani.
Mm.
Kwa hiyo hapendwi. Haya, ngoja, mtoto wa kwanza huyo Rubeni.
Mm.
Kamuita Rubeni kwamba Mungu ameona.
Mm.
Lakini baada ya muda kaletwa Simeoni. Angalia jina la Simeon.
Mm.
Anasema kwamba kitenzi kilichotumika ni shama, ambacho kinatokana na shema.
Mm-hmm. Mm.
Sikiza.
Sikiza.
Mm.
Umeshakuwa Mwebrania wewe nani? Anasema kwa mwanae wa pili, kwa sababu Bwana alikuwa amesikia
Mungu atasikia. Mm. Mm.
kina na fedheha ya uchungu wake, na hivyo akamwonea huruma.
Mm.
Kwa unaona jina lile ni kama vile alivyokuwa amesikia mateso ya Hajiri.
Mm-hmm.
Kwa hiyo hapa napo unaona inatumika mtoto huyo Simeon kazaliwa.
Mm-hmm.
Lakini kingine kinacho kuja ni kwamba baadaye alizaliwa Yuda.
Mm.
Nimeangalia pia maana ya Yuda. Unajua hapa Raheli bado amefungwa.
Mm.
Lea hazungumzi uchungu wake au baraka yake tena, anamtazama Mungu na kumsifu kwa neema yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio jina la Yuda hilo.
Mm-hmm.
Hiyo ya kwanza ya Rubeni imempoza uchungu kwa sababu Bwana ameona. Hii ya kusikia Simeoni imefanya sehemu yake, Bwana amesikia. Sasa jina limegeuka, ni sifa kwa Bwana.
Mm. Amen.
Kwa sababu kama ni hivyo mpinzani wangu huyo katulia, hana ujanja.
Mm.
Na unajua hii lesoni haijasema, lakini ilimuuma Raheli
Yeah. Sana.
Yeah.
mpaka akambadilikia mume wake.
Yeah.
Akamwambia nipe watoto la sivyo nife.
Mm-hmm.
Yani inaonesha sasa vitu hivi navyo jamani, hapa kwenye kuoa napo
Mm-hmm.
kakosa nini sasa huyu jamaa kumpenda Raheli? Nadhani haya mambo mengi ingawa huwa tuna mipango nayo na upendo nayo, lakini Mungu anataka kuyatumia kutimiza makusudi yake.
Mm-hmm.
Na kwa hiyo utaona kwamba akamshikilia Raheli hivyo. Lea anakuja na Lea si hivi hivi tu.
Mm.
Baraka zinaendelea na mahala fulani tutakuja kuona jinsi ambavyo Yuda
Mm-hmm.
hakuwa tu sifa hivyo, lakini amekuwa baraka zaidi, ingawa ni mtoto wa Lea.
Mm-hmm. Mm.
Baada ya miaka 7 na Lea sasa, pamoja huyu alikuwa anazaa na wale watumishi nao wanawatumia.
Mm.
Desturi hii sio imeanza kwa Ibrahimu.
Nadhani utamaduni wa mazingira yao ambao haukuwa wa Mungu.
Lakini tunayemwona sasa kwenye mpango huu ni Sara pale anachukua mtumishi
Yeah. Sara anamwambia Hajiri.
Ajiri, na baada ya pale tunakuja kumwona Yakobo naye sasa ndo kabisa wake wanazaa.
Mm.
Maana hata nani alikuwa anazaa Lea, lakini pamoja na kwamba anazaa bado anatumia tena mtumishi wake, mjakazi wake.
Yeah. Alimpa.
Na baadaye baada ya miaka 7 Raheli anakumbukwa. Bwana akafungua tumbo lake.
Mm.
Hapo tena si alifungua kivizuri zaidi, maana mtoto anayetoka ndo huyo Yusufu.
Mm.
Nilikuwa naangalia maana ya neno Yusufu.
Mm-hmm.
Anasema Mungu alikuwa ameondoa aibu yangu.
Yeah.
Ameondoa aibu yangu na ataniongeza Yasafu mwana mwingine.
Mm.
Yani kwa maana nyingine Raheli ameona aibu imemfika, lakini Mungu kwa sababu nzuri aliona aanze hivyo. Sasa kafungua kampa mtoto aitwaye Yusufu, na bado Mungu alikuwa anatenda.
Mm-hmm.
Mimi katika hili nilichokuwa ninaona ni kwamba pamoja na mambo mengine Mungu ndiye mchezaji hapa wa zoezi hili lote.
Mm-hmm.
Na kwa kweli nimeshawishika kwenye ndoa zetu zote, Mungu anataka ndiye awe mtendaji.
Yeah.
Yaani inatakiwa tukae tutulie. Tunaingia na mapenzi mapenzi mle ndani. Yaani hapa nina maana Yakobo kaingia ndo amempenda amemalizia.
Mm-hmm.
Maana ujue alikuwa radhi atumike miaka 7 tena.
Mm-hmm.
Miaka 7 ili alipe kwa ajili ya huyu.
Yeah.
Naam.
Lakini Mungu anaambia ni sawa. Hata huyu hata kama humpendi lakini ninamhitaji.
Yeah.
Na baada ya miaka hiyo 7 unaona huyu kazaa watoto wote alioweza hapo. Baadaye na wote ndio hao wanaounda lile taifa.
Yeah.
Kwa hiyo nilipokuwa nikisoma hii nikasema tupende, tuoe, tufanyeje, lakini tumwache Mungu afanye anayotaka.
Amen.
Maana Mungu ana mpango na maisha yetu, na ana mpango na ndoa zetu, na ana mpango na vile vyote. Sisi tunaweza tukaishia tu kusema yani huyu ninampenda kabisa. Hata Samson naye alipenda mwingine kule na akawa akiwa kimuuliza anasema ananipendeza. Nani alikuwa anasema Samson ana myopia. Kila kitu anakitazama kikwake kwake ana.
Working right now and now. Right here and now.
Kwa hiyo kwa kweli hatimaye baraka familia ya Yakobo ambaye alienda kama mkimbizi na akatumika, kapatana na mjomba wake namna ya kutumika, lakini utaona kwamba Mungu amempatia familia mpaka hivi tunavyozungumza watoto 11 anawapata hapo. Kwa hiyo tayari baraka za Mungu zimemwagwa, na kwa kweli tunasema baraka za Mungu kwa sababu inaonekana Mungu ndiye msanifu wa jambo zima hili.
Yeah.
Naam.
Ndiye anacheza hapa, ndio Sterling mwenyewe hapa.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, tunajifunza nini juu ya namna Yakobo alivyoondoka kwa Laban?
Nashukuru mwenyekiti. Baada ya kujua hapo ambapo Yakobo amefikia na watoto ambao amewapata kwa namna zilizotokea hizo ambazo ni kama baraka zilizokuwa zimekuja kimwonekano usio mzuri, blessings in disguise. Tunaanza kumwona sasa Yakobo tena katika ule uzuri wake ambao kwa kawaida hauonekani sana, lakini mambo kadhaa yanayotajwa katika mwongozo wetu juma hili yanabainisha mambo fulani chanya. Moja ni kwamba licha ya kung'amua kwamba amedanganywa, hafanyi fujo. Anauliza na mjadala unapoendelea naambiwa hivi ndivyo tunavyofanya. Anaamua kuendelea kutumika mpaka afikie lengo hilo lililokusudiwa. Kisha anaamua kwamba sasa ni familia pia, ni welfare, ni ustawi wa familia yangu, ni uweke sawa, ndipo nifikirie kuondoka. Kwa kweli jumla kulingana na sura ya 31 ya Mwanzo aya ya 10 na ngapi? 14, kumradhi, aya ya 41 ndio inayosema Yakobo alikaa miaka 20
Kwa Laban.
kwa Laban. Hivyo miaka 14 kwa ajili ya wanawake, miaka 6 kwa ajili ya mifugo, wanyama na mambo yanayokwenda kusaidia katika uchumi wa familia. Sasa ninachokiona ni kwamba haondoki bure. Licha ya changamoto zote, anakuwa na mpango mkakati mzuri ndio, lakini pia Mungu anamuongoza katika kuondoka. Haondoki kabla Mungu hajasema ondoka. Nalipenda sana hilo, maana limetajwa katika sura hiyo ya 31 ya 13 ya Mwanzo.
Ndio.
Sura ya 31 aya ya 13 anasema, mimi ni Mungu wa Betheli. Sio Mungu wa Labani, ni Mungu wa kweli wa mbinguni aliyekutana naye katika ile ngazi ya Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka, toka katika nchi hii urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Sasa kwa namna ya pekee agizo linapotoka kwa Mungu, Yakobo analiheshimu na anaamua kuondoka kwa ajili ya familia yake kwenda kule. Napenda nisome ukurasa wa 106, ibara ni kama 1.5 hivi ya mwisho pale, anaposema kilichomsaidia kuona kwamba ulikuwa wakati wa kwenda pia ulikuwa mtazamo wa wana wa Labani na Labani mwenyewe, kama ilivyo katika aya ya kwanza na ya pili ya sura hiyo hiyo ya 31.
Ndio mchungaji.
Yakobo angekuwa ametoka kwa jamaa yake huyu mwenye hila, isipokuwa kwa sababu ya hofu ya kukabiliana na Esau. Sasa akihisi kuwa katika hatari ya wana wa Laban ambao walipotazama mali yake kama yao, wangeweza kujaribu kuitwaa kwa nguvu. Kwa hiyo akaichukua familia yake na mali na kuondoka, hivyo kuanza hatua nyingine katika hadithi ndefu ya watu wa Mungu wa Agano. Nimalizie kwa kusema Licha ya matatizo na changamoto zote zilizotokana na udanganyifu wake na yaliyotendwa kwake sasa kule na mjomba wake, bado Yakobo haondoki bila Mungu kusema ondoka.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kuna hatari gani kwa wale wenye nuru yote wanaohesabiwa kama wazaliwa wa kwanza katika suala zima la jinsi Mungu anavyookoa watu wake?
Asante mwenyekiti. Kwa kuwa leo tunamtazama Yakobo, basi namtazama katika ule uzalio wake wa kwanza. Kwanza kituko alichofanya, alishaahidiwa. Maana toka tumboni wazazi walijua. Mimi sijui nini nilikuwa kinamsumbua Rebeka. Maana Rebeka vituko vya watoto aliambiwa mdogo
Mtawala mkubwa.
atamtawala mkubwa. Hii ilikuwa ni kumwambia kwamba inaonekana Mungu kwa mpango wake huyu bwana, na ndio maana katoka kashikilia kisigino cha mwenzake. Lakini alitafuta njia zingine, aliona kama Mungu anachelewa. Na unakumbuka Isaka, Ibrahimu, Sara naye aliona Mungu anachelewa na akatafuta.
Yeah.
Huenda hata sisi ambao tuna nuru kabisa na tunajua Bwana atatimiza ahadi yake, kuna hatari ya kuona anachelewa na kuna hatari ya kutumia njia zetu wenyewe.
Na tukapotea.
Kitakachotupata ni kile kilichompata Yakobo. Tutavunjika moyo. Tutavunjika moyo. Yani kwa sababu hatutaenda mbali.
Yeah.
Na unajua hapa anaeleza kwamba Yakobo alivunjika moyo, akakata tamaa, akajua ameshavuruga kila kitu.
Yeah.
Wakati sasa mithili ya yule mtu ambaye anaanza kuzama, sasa ameshameza maji, hana ujanja tena, ni mpole tu, ni kama anasubiri kufa.
Yeah.
Bwana akaingia akamchukua sasa, akamwambia mimi ndiyo yule Bwana Mungu. Na ndivyo Mungu anavyoona. Tukifika mahala pa kuona kwamba ujanja wetu wote hauwezi kutusaidia, ndipo Yesu anapoingia.
Amina.
Anaingia pale sasa, ndio anakuambia kwa ajili ya kifo changu na kwa ajili ya nguvu zangu utapokea uwezo akija ndani yako na utakamilishwa. Mpango wa Mungu ni ule ule. Ahadi aliyoitoa lazima Mungu ataitimiza.
Amina.
Na Biblia inasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhania kukawia.
Ahadi yake.
Ndio.
Atatimiza. Tusipaniki. Unajua sisi tunazungumza sana kwamba muda umeenda. Ibrahimu aliahidiwa akakaa miaka 10 haoni mtoto.
Yeah.
Naam.
Yeah.
Sisi tukae tutulie. Tutulie katika kumtazama Bwana. Yeye aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu ataikamilisha.
Amina.
Tusiingie kwenye jaribu la kumsaidia.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Yakobo mtwaa mahali pa wengine. Mtazamaji na msikilizaji anaweza kuondoka na nini kwa ufupi?
Nakushukuru mwenyekiti. Kati ya mambo ambayo yamenigusa sana juu ya maisha haya ya Yakobo ni kile ambacho tumekiona katika jumla ya fundisho letu juma hili kwamba Yakobo aliamua kutafuta nafasi za wengine lakini Mungu mwenye rehema kwa neema yake anashughulika na Yakobo. Na hivyo licha ya yote ni kwamba hata kama umeingia katika zahama ambayo ulikaa ukajitengenezea, Mungu bado neema yake iko huru, iko wazi, inakukaribisha ili akuokoe. Hii haihalalishi alichofanya Yakobo, lakini inafanya yule aliyetenda kosa ajue ya kwamba Mungu ni upendo, bado anaweza kuokoa.
Amina.
Yeah.
Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la 9, Yakobo mtoa mahali pa wengine. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia.
Na leo tumejifunza kwamba tujifunze kumngoja Bwana na tusimsaidie, kwa sababu yeye anapotoa ahadi hakika atatimiza. Basi dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakusifu, tunakushangilia kwa ajili ya ufunuo wa neno lako ambao tumeutafakari leo. Asante Baba kwamba hata Yakobo alipokuwa amekata tamaa, wewe ulijitokeza kwake.
Amen.
Wewe unatunza ahadi zako za agano, na kwa kweli tumeona ulizitimiza. Tena ukamwambia utamfanya astawi, na umemstawisha hata kabla hajatoka kwa mjomba wake. Tunaelewa Baba kutokana na somo hili kwamba umetoa ahadi ya kuwa utatutoa katika nchi hii na kutupatia nchi ile ambayo tutaishi milele na milele pamoja nawe. Tusaidie Baba tukae mahala petu. Tusaidie tukae ndani yako, tusaidie tufanye kazi yako ya kukushuhudia. Na Baba tunaomba utujaze kwa Roho wako sisi tuliojadili na mtazamaji mpendwa. Na ikiwa yuko ambaye hajasalimisha maisha yake kwako, hebu leo iwe fursa yake kuamua kwamba atakupatia nafasi ya kutawala maisha yake ili umkamilishe. Moja ya siku hizi Yesu, njoo utuchukue nyumbani tukashangilie utimilifu wa ahadi ya agano ulilofanya na mtumishi wako Ibrahimu na agano ulilolikamilisha kupitia kwa Yesu pale msalabani, katika jina la Yesu, amina.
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 Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Nakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Samuel Paul akichanganyia picha Prince Emmanuel na fundi mitambo yetu na Mwai Mbuji. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia utazamaji mwema na usikilizaji mwema wa vipindi vinavyofuata hadi wakati mwingine. Mungu akubariki sana.